Gazeti la Taifa Leo Alhamisi haliwi Taifa Leo pasi na kauli yake ambayo ni kauli ya Guru Ustadh Wallah Bin Wallah ambayo inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili.
Mhm.
Na leo hii kauli ya Wallah inasema, ukitumia pesa ulizopata kwa tabu kununua vitu usivyovihitaji utakuwa ukifurahisha maadui. Ukitumia pesa ulizozipata kwa tabu kununua vitu usivyovihitaji utakuwa ukifurahisha maadui.
Mhm.
Anasema kuna ndege aitwaye kizamia dagaa. Kizamia dagaa ni ndege mdogo jamii ya detepwani, anaishi kando kando ya bahari, maziwa au mito inayopita baina ya kingo zenye magenge pande mbili za mto. Na huyu ndege kizamia dagaa hajengi kiota kwenye matawi ya miti kama ndege wengine. Anaishi kwenye pango au shimo refu analochimba kunako ukingo wa mto, bahari au ziwa. Ndani ya shimo lake ni kama pengo lenye nafasi ya kutosha makao na malazi ya kizimadagaa pamoja na makinda wake. Hivyo ndivyo maisha yanavyofanikishwa kwa juhudi na akili. Naam, kuzingatia katika maisha ya kizimadagaa ni kwamba akishajizamisha majini kuwakamata samaki wadogo wadogo kama dagaa, uduvi na wengine, huwapeleka kuwajaza pangoni kila siku mpaka wanaoza na kuzoeana humo ndani, au wanaoza na kuozeana humo humo ndani. Uvundo na mifupa ya mizoga hiyo hugeuka kero na mateso kwa maisha ya kizimadagaa na familia humo shimoni. Licha ya kukosa nafasi ya furaha pangoni kutokana na mizoga iliyojaa mle, uvundo mkali huwavuta wadudu sisimizi, chungu na siafu wakiingia pangoni pa kizimadagaa. Hao ni wadudu ambao kwa hulka zao kwa kizimadagaa hawapendani tangu jadi. Ndugu wapendwa, kila mtu hutumia juhudi na maarifa yake ili apate pesa, anunue chakula na mahitaji mengine muhimu ya maisha. Lakini fikiria sana, usivuruge wakati wako muhimu kwa kutumia uwezo, nguvu, talanta, ujuzi, juhudi, elimu, akili na pesa zako kutafuta na kununua vitu vururu bila kufikiria na kujiuliza vitakusaidia wewe ama kuwasaidia wasiokupenda. Hili ndio swala ambalo linaulizwa, ambapo mada yake kuu katika kauli yake Guru Ustadh Wallah Bin Wallah anasema ukitumia pesa ulizopata kwa tabu kununua vitu usivyovihitaji utakuwa ukiwafurahisha maadui. Na unaona kizimadagaa jinsi anavyowafurahisha maadui wake.
Mm.
Anaenda kuvua vizuri, anavua, analeta mawindo yake kwenye shimo lile lake ambapo ndio nyumba kabisa yeye na wanawe.
Yeah. Naam.
Wanakalia pale, wanaoza na kuozeana, mwisho wadudu ndio wanakuja kufaidika na ile mizoga. Na yeye na hao wadudu hawasikizani kuanzia jadi.
Na ni kweli kwa sababu utapata baadhi ya watu wanaenda wananunua vitu ili uweze kumfurahisha mtu.
Aha. Ehe.
Unanunua hichi na hichi na hichi ufurahishe mtu.
Ndiyo.
Mwisho wa siku nani anafaidika?
Ni yule adui yako.
Kwanza ni adui yako.
Aha.
Ushaelewa?
Ndiyo.
Na pia unamfaidisha yule ambao unanunua kwake pia.
Ndiyo. Kabisa yule anafaidika.
Kwa sababu wewe unanunua alafu unapata pia haikusaidii.
Ehe. Haikusaidii na kitu.
Ulinunua ili uweze kumfurahisha mtu fulani.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo tufanye matumizi ya pesa zetu kwa uzuri, msikilizaji, ili tuweze kuishi maisha mazuri na kufurahisha nafsi zetu badala ya kutumia pasina mipangilio na kuwafurahisha wasiokuwa sisi ambao tumezitafuta kwa tabu na taabiko. Shukran sana Guru Ustadh Wallah Bin Wallah kwa kauli hiyo ya leo Alhamis ya 3 Julai 2025. Mungu akubariki, akujalie na kuongezee katika neema hizo za hikma, busara na uweze kutunufaisha zaidi katika hilo. Zaidi ya hapo akujalie umri wenye siha, afya na afua, wenye kukufaa wewe na sisi wote ambao ni wanafunzi wako.
Alafu hakuleta hizi nini?